Tatu aliomba lifti kwa anko, akamkubalia kwenda, akampandisha lifti. Alikuwa anakaribia kufika Kamanga, rafiki yangu akamwona anatomoa hivi kisu. Uzuri anko alikuwa amepiga spidi, akapeleka akamfika mpaka Kamanga, akashuka. Jana sasa kabla hajafika Kamanga akamkaba anko. Alipomkaba anko, sisi tukaruka kwenye dirisha. Pikipiki mbili zikaja kumsaidia. Pikipiki moja ikaja ikabeba watoto wawili na pikipiki nyingine ikambeba yule ambao kwa amemkaba anko. Na uzuri ameacha ndala yake kwenye gari.
Hiyo Jumatatu wakati anakuja alikuwa amevaa vaaje?
Alikuwa amevaa nguo ya drafti, alikuwa amevaa kofia mpaka chini. Na alikuwa ni mweusi mweusi na jinzi nyeusi.
Pengine alikuwa anazungumza mazungumzo gani na anko?
Hatukusikia vizuri kwa sababu sisi tulikuwa tumekaa nyuma. Ila alivyokuwa anaongea naye, alikuwa anamwambia aingie ndani.
Kwa hiyo siku ya kwanza wakati anakuja na penyewe alipanda kwenye gari au hakupanda kwenye gari wakati anazungumza na anko siku ya kwanza?
Siku ya kwanza alivyokuwa anazungumza na anko, alienda, alikuwa nje, akamwambia anko, hatukusikia vizuri, akamwambia anko, naomba lifti. Anko akamwambia ndio. Madam akamfungulia mlango akaingia ndani ya gari.